Bwana wetu Yesu Kristo baada ya ufufuko wake hakurudi kwa wale waliomtesa, hakurudi kwa Pilato, hakurudi kwa Herode, wala hakurudi kwa wale wazee wa baraza, isipokuwa aliendelea kujidhihirisha kwa wale waliomwamini yeye. Ndiyo maana mara kwa mara tunaambiwa kwamba Yesu Kristo alijitokeza na akawatokea waliomwamini. Aliwatokea wanawake, alijidhihirisha kwa wanafunzi wake, aliendelea kujidhihirisha kwa watu mbalimbali wale waliokuwa na imani juu yake. Na leo hii tunasikia anajidhihirisha mazingira ambayo yanakuwa ni mazingira ambayo Thoma hayupo. Thoma mtume. Thoma anaambiwa habari kwamba Yesu Kristo alitutokea, na yeye anasema nisipogusa kovu zake, nisipogusa mbavu zake, sisadiki katu. Hii inatukumbusha au inatufundisha kwamba sisi tusioona lakini bado tunaamini, tuna uheri mwingi. Na Yesu mwenyewe anasema heri wasioona wakaamini, au hata wasipoona wakaendelea kuamini. Ndio mimi na wewe ambao hatukumwona moja kwa moja Bwana wetu Yesu Kristo baada ya ufufuko au hata kabla ya ufufuko. Tumwombe Mwenyezi Mungu atubariki tuweze kuimarishwa katika imani yetu, tudumu katika imani, matumaini na mapendo ambayo Bwana wetu Yesu Kristo ametupatia. Uwe na Dominika njema, Dominika nzuri. Mungu akubariki sana. Subscribe. Ni Father Libe TZ Learning Desk.